Hii hapa ni habari breaking news kabisa inahusiana na kifo cha kiongozi wa kundi la Wagner Yevgeny Prigozhin, ambapo amefariki dunia katika ajali ya ndege binafsi, private jet. Sasa hii hapa ni rt.com, website ya huko Russia, lakini tukienda CNN habari ni hiyo hiyo, Wagner chief among passengers on board crashed plane, Russian state media, kwamba kiongozi wa Wagner ni miongoni mwa abiria waliofariki dunia katika ajali ya ndege kwa mujibu wa shirika la habari la serikali la Urusi. Lakini pia Al Jazeera wameandika private plane crashes in Russia with Wagner chief on board, kwamba ndege binafsi imeanguka huko Russia akiwemo bosi wa Wagner ambaye ni Yevgeny, ikiwa na abiria 10. BBC pia wao wameandika Wagner boss Yevgeny Prigozhin on board crashed Russian plane, kwamba ni miongoni mwa watu waliokuwemo katika ndege binafsi ambayo imeanguka huko Urusi. Breaking kabisa. Well, sasa tusome habari ilivyoandikwa na shirika la habari la Urusi la RT. Wanasema kwamba ndege binafsi iliyokuwa inasafiri kutoka Moscow kwenda St Petersburg imeanguka Jumatano hii katika mkoa wa Tver. Kwa mujibu wa serikali ya Urusi ya masuala ya dharura, watu 10 waliokuwepo ndani ya ndege hiyo wamefariki dunia, na kwamba Rosaviation imesema kwamba Yevgeny Prigozhin, kiongozi wa kundi la Wagner ama jeshi la binafsi la Wagner, ametajwa kwamba ni miongoni mwa abiria waliokuwemo ndani ya ndege hiyo. Hapa wamenukuu, the Embraer plane was flying out of Sheremetyevo to St Petersburg. There were 3 crew and 7 passengers on board, kwamba kulikuwa na abiria 7 na wafanyakazi wa ndege wa 3, jumla 10. Na hapa wanasema kwamba ajali hiyo imetokea karibu na kijiji kiitwacho Kuzenkino, kaskazini magharibi mwa mkoa wa Tver. Na hapa wanasema kwamba miongoni mwa vyombo vya habari vya Urusi vimeitambua ndege hiyo kuwa ni Embraer Legacy 600 ikiwa na mkia wa ndege wenye namba RA-02795, ambayo wanasema inaaminika kwamba inamilikiwa na Prigozhin. Hapa wanasema however this was not confirmed by official, kwamba haijathibitishwa na maafisa. The Russian Federal Air Transport Agency said that Prigozhin name was on the passenger manifest, kwamba kwa mujibu wa shirika la masuala ya anga huko Urusi, jina la Prigozhin lilikuwa miongoni mwa majina ya abiria waliokuwepo ndani ya ndege hiyo. Al Jazeera wao wameeleza kwamba hivyo hivyo kwamba ndege hiyo imeanguka katika mkoa wa Tver na kuua watu wote 10 waliokuwepo ndani. Hapa wanasema kwamba Daniel Hawkins, a journalist in Moscow, told Al Jazeera that reports in the Russian media unconfirmed so far are saying this aircraft could have been taken down by air defense system. So wanasema kwamba hii ndege kwa mujibu wa taarifa ambazo hazijathibitishwa itakuwa imepigwa, imeshambuliwa na majeshi yanayolinda anga huko. Prigozhin was among those on board or was at least listed as among those people on board. Na hapa wanasema kwamba some journalists report they are in touch with his press secretary who is refusing to confirm that, ambaye wanasema wanamtafuta msemaji wake ambaye amekataa kuzungumza au kuthibitisha. This was a private plane which was headed from Moscow to St. Petersburg, kama ambavyo RT wamesema, na wanasema a second jet was also in the air that turned around and gone back to St. Petersburg. So wanasema ndege nyingine zilikuwa zinaongozana, ile iliyoanguka ikaanguka ikapigwa hivyo kwa mujibu wa hizi taarifa, hiyo nyingine ya pili ikageuza kurudi Petersburg. CNN wao wanaendelea kuupdate hapa live, wako live sasa hivi, wanasema kwamba Russian Emergency Services confirm Embraer crash north of Moscow. So wamethibitisha kwamba ndege hiyo ndio ambayo imeanguka katika hicho kijiji cha Kuzenkino na kuua watu wote 10 ambao walikuwepo ndani ya ndege hiyo. BBC wao wameongeza hapa details, wanasema kwamba Prigozhin aliongoza uasi ambao ulikuwa ni dhidi ya majeshi ya Urusi. Unakumbuka ilivyokuwa, na hiki ni kitu ambacho Rais Vladimir Putin kilimuumiza sana. Kwa hiyo wakawa wanasema kwamba itakuwa sio rahisi Prigozhin akaendelea kuwa salama kutokana na hiki ambacho alikifanya dhidi ya serikali ya Urusi, lakini pia majeshi ya Urusi. Kwa hiyo wakawa wanasema kwamba kuna kila ishara kwamba Rais Vladimir Putin amekausha Hajaonesha makucha yake, lakini anasubiri kuja kulipiza. Kwa hiyo ni ngumu sana kuepuka hiyo theory kwamba huenda Prigozhin ameuawa kwa njama kama ambavyo wengi walikuwa wanahisi baada ya hapo. Na hapo wamesema kwamba Prigozhin alionekana katika video ambayo walikuwa wanasema alikuwa Afrika. Kuna video ambayo ilimuonesha akiongea, akasema kwamba wapo kwa ajili ya kupambana na ugaidi katika nchi za Afrika Magharibi kule Mali, Guinea huko ambako jeshi la Wagner pia majeshi ya Wagner yapo yanafanya kazi. Kwa hiyo sasa hii hapa ni habari kubwa sana. Kifo cha Prigozhin kinaleta athari kubwa sana, na watu watakuwa wanajiuliza, je, huo ndio utakuwa mwisho wa jeshi la Wagner kama kiongozi wao huyu ambaye alikuwa mpishi wa zamani wa Rais Vladimir Putin? Lakini ndio hivyo, yaliyotokea yametokea, na sasa hivi huo ukaribu haupo tena. Je, jeshi hilo la Wagner baada ya kusambaratika, unafahamu kwamba baada ya ule uasi Rais Vladimir Putin akatoa option kwamba kwanza hawatashtakiwa, lakini wanaruhusiwa wanajeshi hao kujiunga na jeshi rasmi la Urusi, lakini wengine kama watapenda basi waende Belarus ambako walikaribishwa na rais wa huko Belarus Bwana Shevchenko, ambaye aliwaalika kwa ajili ya kujiunga na jeshi lake, lakini pia wakawa wanafundisha wanajeshi huko. Halafu hapa ni CNN wamesema kwamba the bodies of 4 people have been found at the Embraer crash site, state media reports, kwamba miili minne imepatikana katika eneo ambao ndege hii imeanguka huko Tver, kwa mujibu wa vyombo vya dharura huko nchini Urusi. Na vile vile wanasema the plane burned up on impact after being in the air for about half an hour. Wanasema kwamba iliungua ikiwa hewani baada ya kutokea hilo labda kupigwa au nini, ikiwa ni nusu saa tu baada ya kuwa imepanda hewani, au sio? Kwa hiyo hii ni breaking news. Bado kuna taarifa nyingi zinakuja, na unaona tayari media hizi kubwa kubwa zina ripoti live. Nimekusomea hapa RT News, wao wameeleza kinagaubaga kilichotokea, lakini bado kuna maswali mengi sana ya nini ambacho kimepelekea mpaka ndege hiyo kupigwa, kudunguliwa, au ni ajali ya kawaida, au sio? Lakini kwa maelezo haya ni kwamba ndege hiyo itakuwa imetunguliwa ikiwa hewani na majeshi haya ya ulinzi yanayolinda anga huko nchini Urusi. Basi tutaendelea kukutaarifu tutakapopata taarifa zaidi kuhusiana na ishu hii ya kifo cha Yevgeny Prigozhin. The Lord's Hill Secondary School iliyopo Iringa, wilaya Kilolo, katika mji mdogo wa Ilula inawaalika wanafunzi kujiunga na muhula wa masomo wa mwaka 2024. Shule inafanya vizuri kitaaluma, ambapo mwaka jana ilipata Division 1 32 na Division 2 29 pekee. Wanafunzi wote wamechaguliwa kuendelea na masomo kwa ngazi ya A-level na vyuo. Ina mazingira mazuri ya wanafunzi kujisomea, vifaa vya kutosha kwa masomo ya sayansi, biashara na sanaa. Pia ina walimu waliobobea katika kulea wanafunzi katika maadili ya kumpendeza Mungu na jamii wanaoishi. Wanafunzi wanakula mara 4 kwa siku na mlo unazingatia balanced diet. Shule ni ya bweni na ada ni nafuu sana na hulipwa hadi mara 4 kwa mwaka. Inapokea wanafunzi wa kuhamia kidato cha kwanza hadi cha tatu, na pia mafunzo ya Preform 1 yataanza mapema tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2023. The Lord's Hill ni kiwanda cha wataalamu na tunaamini kila mwanafunzi ana upekee wake, hivyo hakuna aliyezaliwa kushindwa. Unaweza kuwasiliana na mkurugenzi wa shule kwa namba 0767337763 au mkuu wa shule kwa namba 0749521020. Tutafute kwenye mitandao ya kijamii kupitia @thelordshill_Tanzania au tembelea tovuti yetu ya www.thelordshill.ac.tz. The Lord's Hill Secondary School, excellent and quality education for emancipation.